Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya Editha Andason, mkazi wa Kilimahewa, Manispaa ya Bukoba, aliyeuawa kwa kunyongwa kwa mtandio shingoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera, Blasius Chatanda, amesema Disemba 28 mwaka 2024 kuwa wamefanikiwa kuwakamata Mtawale Answali na Kennedy Muganyizi ambao wote ni wakazi wa mtaa wa Kashenye, kata ya Kashai. Inadaiwa kuwa wawili hao walikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Editha. Chatanda alifafanua kuwa tukio hilo lilitokea Disemba 12 mwaka 2024 katika maeneo ya mtaa wa Kilimahewa baada ya kugundua kuwa Editha alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na wote wawili, Answali na Muganyizi. Editha alikuwa na mume ambaye ni dereva bodaboda kabla ya kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na Mtawale Answali ambaye alikuwa akifanya kazi na Editha. Watuhumiwa hao wanashikiliwa kituo cha polisi Bukoba wakikabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Editha Andason. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo.
Editha Andason huyu alikuwa mkazi wa Kilimahewa katika manispaa ya Bukoba. Watuhumiwa hao ni Mtalemwa Answali, huyu ni mkazi wa Kashenye kata Kashai, pamoja na Kennedy Muganyizi, huyu ni mkazi wa Kashenye pia kwenye kata ya Kashai. Watu hawa walifanya kitu ambacho kimsingi ni cha kijinga. Editha alikuwa na mme ambaye ni bodaboda. Kwa bahati mbaya akawa na mahusiano ya kimapenzi na mwenzake ambaye walikuwa wanafanya kazi sehemu moja. Yule waliokuwa wanafanya kazi naye sehemu moja akaingia uwivu baada ya kuona yule mpenzi wake ameanzisha mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Yaani hao wote wawili ni wezi. Lakini kwa sababu kaanzisha mahusiano na mwizi mwingine, roho ikamuuma. Badala yake siku ya siku akamuita sehemu ambayo aliona yeye kwake itakuwa rahisi kufanya tukio ambayo kwa muda mwingi walikuwa wakikutana, akamniga kwa kutumia mtandio na hatimaye wakashirikiana na mwenzake kumuondoa hapo na kwenda kumweka kwenye eneo jingine ili asiweze kutambulika kirahisi. Ndio maana nimesema ni tukio la ajabu, kwa sababu katika hali ya kawaida huwezi kulitarajia.